Chiefs, assistant chiefs, wazee na wakina mama nyote hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Mwachaunga Chaunga. Mimi ndio County Commissioner wa Isiolo. Niko na kama miezi 2 hivi kutoka nije hapa, lakini si mgeni sana. Mwaka wa 2016 mpaka 2019 nilikuwa hapa kama DCC wa hapa Central. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu leo huu mkutano ni wa Regional Commissioner. Ninyi mnajua tunakuwa na mikutano yetu mbalimbali hapa na sehemu zingine, nao niko nafasi ya kuongelesha wananchi wa Isiolo. Nataka kuchukua nafasi hii tu kufanya introduction kwa wale ambao wamekuja kutoka sehemu zingine zingine na wale ambao tunafanya na wao, pengine kwa kusimama tu kuonekana kwa sababu ya wakati. Nataka kuanza na, ni kweli lazima tukubali kwamba Isiolo ina matatizo. Matatizo makubwa ni vile wananchi wanasema, na hatukuchagua watu ambao watakuja wazungumze wakificha ati tunaona aibu, kwa sababu ukweli lazima usemwe ndio urekebishwe. Kama ingelikuwa tuna nia mbaya, tungelichukua watu tukawa train na tukawa coach, tukaambia utasema hivi, utasema hivi, utasema hivi, lakini yale maneno aliyosema ndiyo maneno yanayowakera katika nafsi zao. Na sisi kama County Security Team tumejitolea kuhakikisha kwamba tunajaribu kuyatatua matatizo yao kadri ya uwezo wetu. Nataka kusema mbele yako kwamba kufikia sasa tumefaulu kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba tunaleta amani na utulivu na tuna deal na issues za drugs hapa Isiolo. Ndani ya miezi 2 ambayo tumeketi hapa tukishirikiana na county team, tumeweza kubomoa nyumba huko ambazo ni zaidi ya 20 zilikuwa zinaweka wahalifu na tukazichoma nyumba hizo. Ni kweli ama ni urongo? Ni kweli ama ni urongo? Ndani ya muda huu tumeweza kuweza kupambana, wahalifu wengi sana wamepatikana. Illicit brews, bangi, na we mwenyewe unajua zile returns tunalizileta. Kufika sasa hatujamaliza hii shida, lakini tuko kiwango ambacho mimi naambiwa kwamba kwa soko hii wale vijana walikuwa wanatumia drugs sasa hawako, wamehamia sehemu zingine ama wameacha kabisa kutumia drugs hizo. Ukweli ama urongo? Kwa hivyo tu, pamoja na kwamba tujafaulu, lakini vizuri pia tuambie mkubwa kwamba kuna kazi ambayo tunafanya na kuna kiwango ambacho tumeweza kufaulu kufikia sasa. Nataka tu kuhakikishia kwamba sisi hakuna serikali nyingine, serikali ni hii ambayo iko hapa, na tumejitolea sisi sote kwa pamoja kuhakikisha kama tunatekeleza wajibu wetu na tunaleta utangamano na kuhakikisha kama usalama unapatikana. Idara ya DCI imefanya kazi kubwa sana. Kuna kijana huyu alikuwa anafanya hapa car wash, na nyote mnafahamu kama aliuliwa kwa njia tatanishi, lakini wale culprit wote walishikwa na walipelekwa kotini. Sijui kama mnajua hiyo. Kuna kesi ilifanyika kule ya yule msichana aliuliwa, wahalifu walipatikana na walishikwa na mpaka sasa wako kotini, na kesi zingine nyingi ambazo bado zinaendelea uchunguzi na zile ambazo bado ziko active zinashughulikiwa kotini. Kwa hivyo kama county tunafanya kazi, tunajitahidi. Ningeliomba tu tupatiwe muda na tupatiwe ushirikiano ili tuhakikishe kama tunasafisha Isiolo na inakuwa safi. Kitu kimoja kwa ruhusa yako, Regional Commissioner, mimi nimeona kwamba itabidi watu wetu wajipange kabisa katika ulinzi wa mifugo yetu. Hapa ndio bado tuna challenge kubwa sana, kwa sababu watu wetu wamekataa kushirikiana kuhakikisha kwamba tunachunga mifugo yetu. Tumejaribu kuwaambia kwamba tujaribu wakati wa kulisha tukae pahali pamoja, ili wale vitengo vya usalama, kuna wale GSU, kuna wale wa ASTU, kuna zile formed up units zingine, pamoja na askari wetu na NPR, tuweze kutembea pahali pamoja ili tusiweze kuvamiwa. Lakini nilipoleta hoja hii nilipata maneno ambayo RC hayaeleweki, wanasema hawa watu hawasikilizani, kwa hivyo hawezi kukaa pahali pamoja. Kwa hivyo unagundua pamoja na kwamba tunaonewa na watu wa jamii zingine kutuibia, lakini sisi wenyewe pia tumeshindwa kujipanga. Sasa wewe ukienda pale na ngamia 10, mwingine akienda na mbuzi 20 upande ule, mwingine upande kule, unajua yule adui anakupata kwa urahisi. Kwa hivyo mimi bado nawasihi na tutajaribu kutembea pamoja na timu yetu ya county, tuende zile sehemu zingine kama Goto ambao uhalifu unaendelea zaidi, sehemu zile za Sericho ambao uhalifu unaendelea zaidi, ili tuweze kupanga watu na Kom kule Merti, ili tuweze kupanga watu namna ambayo itakuwa angalau ni vigumu kidogo kuwaibia. Wajua, tusidanganyane, ukweli lazima tuuseme. Nyinyi ni Waislamu, anasema kulil haqu walau kana Mura, si ndio? Tuseme ule ukweli tu. Sisi sote tunatambua kwamba serikali ipo, lakini pamoja na kwamba serikali ipo, kila mtu katika nyumba yake halali mlango wazi. Si ni kweli? Kwa nini unafunga mlango? Kwa sababu ya kujaribu kujitetea. Kuna watu wameweka perimeter wall, na ni kweli watu wa Isiolo wengi ukitembea huko wameweka perimeter wall. Ni kwa nini? Hiyo ni part of security. Juu ya hiyo perimeter wall bado mtu ameweka chain juu ya hiyo perimeter wall yake. Ameweka gate ya chuma, ameweka mbwa kali. Zote ni kwa jaribu kudhibiti, pamoja na kwamba unajua kama serikali inafanya kazi, kwa sababu hakuna njia na hakuna siku ambapo serikali itaweza kuweka askari watatu wanne kwa kila boma ya Isiolo County. Wao wanafanya patrols na mnajua kama wanafanya patrols. RC, ningelipenda kufahamisha kwamba RC, napenda kufahamisha kwamba kwa soko hii tumedeploy askari 12 mchana na maaskari 12 usiku. Wanatembea wale ambao wako na uniform na ambao hawana uniform, kuhakikisha kwamba hii kila saa tunasema kama mvunja nchi ni mwenye nchi. Wananchi pia mna jukumu la kuhakikisha kwamba mnachunga mali yenu, serikali kwa support katika huo uchungaji. Kwa hivyo nikizungumza hivi, wakati tutakuja kule mashinani, na kabla hujakuja mashinani, kuna jukumu mwanze kupanga watu wenu. Chief Gotu yuko wapi? Chief Gotu Abdullahi ama Rashid, Abdul Rashid. Ilikuwa tumesema kwamba mwanze mikakati huko, ndio mifugo inaibiwa mara kwa mara. Mwanze kujipanga ili kuweza wale askari wachache wanaopatikana muweze kutembea nao, waweze kuwalinda kuliko kwenda mbalimbali. RC, samahani sana kwa mimi kuongea ijapokuwa ni siku yako, wacha nisizidishe zaidi ya hiyo. Nikianza kuongea nitaongea sana, kwa sababu watu wa Isiolo tumewafanyia mambo mengi na tutazidi kuwafanyia. Wacha nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kubwa nimkaribishe Regional Commissioner wetu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.